Tunayemsifu naye anatujua, anajua sauti yetu na tunajua sauti yake. Haleluya! Kwa njia hiyo atatuokoa na hakuna atakayetunyang'anya mikononi mwake. Haleluya! Na ile ndio furaha tunakuona katika mchana wa leo. Sasa waandishi wanasema katika maandiko, upumbavu, kwa kuwa na wapumbavu hawataingia mbinguni. Lakini wakimwambia mtu huku pumbavu, amenikwaza, amenitukana, amenitia aibu, mjinga. Haleluya! Lakini Mungu anatuambia tu wajinga. Ilifika kiwango anamwambia Yeremia, uambie Waisraeli kama ni wajinga hawanijue tena. Haleluya! Na wana wa Israeli ilifika kiwango walikuwa wajinga, hawakumjua Yesu ni nani. Katika kitabu hiki cha Yohana, Yohana huyu ni mwanafunzi wa Yesu aliyekuwa rafiki zaidi wa Yesu, na yeye ndio alikuwa na miaka midogo katika wanafunzi, na Yesu alimpenda zaidi kuliko wengine wote. Ilifika kiwango akasema kwamba ningetamani hata nirudi akawa hajakufa, kiliko kuwa navala mwili atakufa tu. Sasa huyu ambaye anaitwa Yohana anapoeleza habari za Yesu anasema mimi nilikula na Yohana, nilikula na Yesu, mimi nilikula na mwana kondoo, nililala pamoja na yeye kitanda kimoja, nilitembea mlimani pamoja na yeye. Yale anaeleza ni yale aliyaishi. Ni kusema ndani ya maneno haya mna kweli ya Mungu, kwa kuwa yeye pekee aliyaishi. Haleluya. Sasa ilifika kiwango ambacho Yesu alikuwa akitembea katika hekalu na Wayahudi walikuwa katika hekalu, hawakumjua yeye ni nani. Walibishana na identity yake, wakasema ututoshe katika upumbavu, katika ujinga, wewe ndio Masihi, wewe ndio Kristo. Haleluya. Wewe ndio Kristo. Na ule ujinga unakuwa katika ulimwengu. Kuna ule ujinga ya kutokujua Kristo ni nani. Haleluya. Sisi Kristo ndiyo wokovu wetu. Anayeabudu Kristo, anayeamini Kristo ana wokovu. Haleluya. Na sasa ile neno Kristo si Kiebrania. Kristo si Kiebrania. Kristo ni Kigiriki. Sasa wale Wagiriki walipokuwa wakichangamana na wale wa Yuda, kwa kuwa Wayuda walikuwa Yerusalemu na wale Wagiriki walikuwa hapo juu, na wale kabila 10 za wana wa Israeli wakichangana na wale Wagiriki. Sasa walipoona, walipata ufunuo wao ya kuona kama huyu Kristo ni nani. Haleluya. Na waliposema Ukristo ni nani, walipatia tafsiri ya Kristo. Sijue katikati yetu anayejua maana ya Kristo atuambie. Kristo. Nikipenda ujue, tazama, wakati Petro anamkana Yesu, ule mama alisema nini? Mwendo ni wake na usemi ni wake. Haleluya. Hata kutembea kama wa Kristo. Sasa Kristo ni nani? Haleluya. Bwana asifiwe pale. Kristo ni Bwana, ndio ni jina, ile jina Bwana, lakini katika undani wa neno Kristo ni mpakaliwa wa Mungu. Ndio maana ya Kristo. Na wakati waliita Wakristo, waliitwa wapakaliwa wa Mungu. Katika Kifaransa wanasema les oints de Dieu. Sasa wewe uko Mkristo, unapakaliwa? Una upako? Sijui ulizo lini. Tuna upako, tunaitwa Wakristo. Tunafanana na Kristo, tumepakaliwa. Haleluya. Na ndio hapo shida. Wakati wanafika kule Damasco, kule ng'ambo za Za Wagiriki wanasema si hawa ni Wakristo. Mwendo wao, tabia zao ni Wakristo, wapakaliwa wa Mungu. Le oint de Dieu. Masihi, le oint de Dieu. Na wewe unayejiita Mkristo, sema Baba nipakae na mimi ndio mpakaliwa. Haleluya. Na ule upakaliwa waonekana katika wokovu. Haleluya. Wote ambao wameokoka wamepakaliwa na wanakuwa na manukato inayokuwa katikati yao. Akipita ana manukato ya upako. Sasa sisi Wakristo wa leo tuna upako wa Kristo. Mungu atusaidie sana. Sema leo Mungu na mimi nipake.
Leo Mungu nami unipake.
Unipake upako wako, niitwe Mkristo kamilifu ambaye nina upako wako. Kwa kuwa tumeambiwa tupakwe upako wa mbinguni, na upako huo Kristo jina lake upakaliwa. Le oint de Dieu. Haleluya. Sasa pale Wayahudi ndio Yesu akasema mpaka leo hamjajua identity yangu. Haleluya. Kwa kuwa yale ninayafanya kwa jina la Baba yanishuhudia kwamba mimi ndiyo Kristo. Na wewe uliye hapa, matendo unayotenda inashuhudia kama wewe umeokoka. Ukisimama ukitembea, mwenendo wako washuhudia kuwa umeokoka, na hiyo ndio identity yako. Sasa wakati wewe wanapishana na wewe, huyu kaka ni Mkristo wala ameokoka wala ha. Tutoshe hiyo wasiwasi katika maisha. Itwa mpakaliwa wa Bwana. Haleluya. Sasa ukiitwa mpakaliwa, utakapoimba unarukaruka. Haleluya. Tuna wimbo mmoja unasema kwamba naimba imba sababu nimeokoka, hata nikifa mbinguni nitaingia. Amen. Haleluya. Ukiimba hiyo wimbo mbele ya malaika na wewe hauokoki, unasema uongo. Kumbe tuimbe wimbo huo tukijua kwamba saa ni saa nikifa, katika gari, katika ndege, katika mashua, mbingu nitaingia kwa kuwa nimeokoka. Njia ya mbingu ni wokovu. Haleluya. Na ile imetuambia kwamba katika ujinga wetu tutoke katika ujinga wa imani, tutoke katika ujinga wa kiroho, tutoke katika ujinga wa mafundisho, mafundisho mabaya, mafundisho ya nje. Wanasema pesa itakuokoa. Pesa haiokoi mwanadamu. Haleluya. Haleluya. Wala mafungo ya siku nyingi haiokoe mwanadamu. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Hata nikiambia Maria Magdalena, Maria mama wa Yesu, unisemee kwa Yesu, hakuna mwingine atakayeabudiwa isipokuwa Yesu pekee. Ndiye njia, kweli na uzima. Na kwa njia hiyo wokovu tumeupata. Tumefundishwa yale, tukapata maulizo. Haleluya. Matano. Wokovu ni nini? Nitapata wokovu kwa namna gani? Wokovu wa kuja kwa nani? Kwa ajili ya nani? Nani ndiye analeta wokovu? Wale wameokoka wanatembea namna gani? Wanaishi namna gani? Haleluya. Kusudi nichunge wokovu wangu nitafanya nini? Wale tuliokuwa nao waliona, walipata majibu yale. Sasa ndugu mpendwa, wokovu, uamini katika roho yako ya kwamba wokovu ni roho ya Mungu ndani ya maisha yako. Ukiwa na roho ya Mungu ndani mwako umeokoka. Na yule aliye na roho ya Mungu hutembea kama Mungu. Si vile? Hutembea kama mwana wa Mungu kwa kuwa na roho ya Mungu anayemuongoza. Lakini ukiongozwa na akili yako bado haujaokoka. Sema Baba, nipatie wokovu, uniongoze katika matendo yangu na katika tabia zangu. Haleluya. Paulo anasema kwamba wakukaribishe vile ulivyo. Haleluya. Ingawa utakaribisha vile ulivyo nyumbani mwa Bwana ili upate wokovu, kwa kuwa humu ndio mnakuwa njia ya wokovu. Mahali Yesu anaabudiwa mna wokovu. Kumbe nyenyekea chini ya msalaba katika nyumba ya Bwana utapata wokovu. Na ujio wako humu mbinguni wanafurahi kwamba mmoja wao na atakuwa ndiye yule anakuja. Nyimbo zilizoimbwa mahali hapa za kupatia nguvu za wokovu. Kwa nini na wewe usirukaruke? Kuna watu wanafungwa na dhambi, wanafungwa na shetani. Wakati wimbo unavuma mahali hapa hawana hata nguvu ya kutikisika. Wale wataombewa.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nina wazi hata na wazee wangu wa kanisa nawaambia wakati mmoja mmoja. Nina mzee wangu mmoja ambaye kuna kwa jamaa moja. Lakini utaona wakati tunapoimba iko tu anakauka. Roho Mtakatifu akaukake. Haleluya. Roho Mtakatifu anakuwa akishitua katika moyo. Haleluya. Roho Mtakatifu ni mgeni ndani yako. Sheti hata nywele zako za kichwani zipate kutikisika na mguu utikisike, lakini unabakia kama vile aliyekauka mkavu. Utaona Yesu siku gani? Haleluya. Bwana asifiwe. Sisi ni Wapentekoste. Sasa wandugu wapenzi, yeye Yesu akasema yale ambayo ninayatenda ambayo nimepewa na Baba yanishuhudia kama mimi ndiyo Masihi. Haleluya. Na sasa mimi Yesu, watu wangu, watoto wangu wanajua sauti yangu. Sanajivuna pale mbele ya Baba, watoto wangu wanajua sauti yangu, wananifuata. Haleluya. Na mimi nahakikisha kwamba hawatapotea na hawatanyang'anywa. Yule ameokoka anakuwa na garanti, anakuwa na ukingo wa Yesu ili asipate kupotoka tena. Na ili litupatia njia ya kusema katika mchana wa leo tutamaliza mafundisho yetu kuhusu hakikisho la wokovu. Ili hakikisho la wokovu, sisi Swahili yetu ndio inakosa maneno, lakini mimi hata nasema hakikisho la wokovu sijakuwa na ukamilisho wa kichwa changu kuingia na roho yangu. Katika Kifaransa wanasema kwamba assurance du salut. Kwa kuwa assurance vraiment, unajua wakati napotoka nyumbani na wanasema pale mbele kuna jamu ya vita. Haleluya. Wakati nikiwa nyumbani ninapaswa kwenda kwenye town, ninasema nitapita kwa kuwa nina Yesu. Haleluya. Nitapita ingawa kuna shida, kuna taabu, nitapita. Ile ndio assurance. Haleluya. Ndani mwangu najua kwamba nikifa saa ni saa nitafika mbinguni, kwa kuwa ninakuwa na ile hakika ya kwamba nina wokovu. Haleluya. Na Mkristo kamili ana uhakika wokovu wake, kwa kuwa yule anayeomba na anayeamini anamsikia na anamuelewa, anampa yote ifaayo. Haleluya. Hata akiwa katika shida, hata akiwa katika taabu, Mungu wake anampenda. Haleluya. Ya kwamba siku moja nitamuona. Katika nchi ya Kongo kulikuweko na ministre ndio waziri. Ule mwaziri alikuwa mwenye kusema Kifaransa vizuri. Sasa alikuwa anaendaka kuzimu. Alipokuwa anaendaka kuzimu kutosha kule Kifaransa, kwa kuwa kuzimu kuna Kifaransa kizuri, kuzimu kuna sauti nyororo, kuzimu kuna shangwe ya ajabu. Haleluya. Na wale wamefika kule wanapewa vipawa vya ajabu, na wakati wanafika hapa mbele, oh, ni ajabu. Haleluya. Sasa mke wake alikuwa ameokoka. Ule mama alishinda kwa maombi usiku na mchana. Haleluya. Na sasa maombi ya mama ikamzuru huyu baba, akaenda kununua nyumba mahali pengine pa kuabudia shetani wake. Akifika mke wake ananyenyekea na pepo zake. Haleluya. Kwa kuwa mna moto unaowaka. Haleluya. Haleluya. Washa moto nyumbani mwako ili shetani akimbie. Hata ni mume wako atakimbia, hata mtoto wako atakimbia, kwa kuwa una moto wa wokovu ndani mwako. Mwisho wake kwa maombi ya huyu mama, huyu baba akatubu. Akasema mke wangu ana Mungu, mke wangu ana wokovu. Haleluya. Ndio maana wapendwa, wewe umpakaliwa wa Mungu, mwendo wako utaokoa rafiki. Wewe ni mpakaliwa wa Mungu, sauti yako itaokoa ndugu yako aliye mahali hapo. Sasa wakati Yesu anahakikisha hiyo, inaonekana wewe wanaweza bishana na identity yako ya wokovu. Unaweza kumtumikia Mungu, unaweza kuwa nabii, unaweza kuwa kuhani, unaweza kuwa mwimbaji, Unaweza kuwa shemasi, unaweza kuwa mwalimu wa Sunday, lakini wokovu wako kuna mabishano, mashaka. Haleluya. Anza kwanza kuondoa mashaka, kwa kuwa na wenye mashaka hawataingia mbinguni. Haleluya. Hakikisho la wokovu liwe ndani mwako, kijana, baba uliye mahali hapa, ya kuwa yule unayaomba ni kweli, na kanisa hili ni la wale waliokoka, ni la utakatifu wa Mungu. Na kwa njia hiyo furahi kwa kwamba una Mungu mahali hapa. Sasa ndugu mpendwa, wakati imekuwa hivyo, tukijua kwamba tumepata wokovu, hakikisho la wokovu. Sasa hakikisho la wokovu linakuwa na makao matatu. Ili Swahili nasema makao, Waswahili wengine wanasema msingi, lakini mimi ninajua kuna tofauti kati ya msingi na makao. Haleluya. Kwa kuwa msingi unajengwa juu ya makao. Tuna mji wa Nairobi. Wale watafiti wa udongo wanajua ukijenga ghorofa ya ndefu zaidi utashuka mita ngapi katika udongo. Si vile? Wanajua udongo wa Nairobi unakuwa namna gani. Tetemeko likifika ndio itaweza kuchunga. Sasa wanafanya nini? Wanakamata cement na vyuma mbalimbali. Wakishachimba mita 20 au 25, wanamwanga cement juu, kisha wanatia msingi. Haleluya. Bwana sifiwe. Kisha wanatia msingi. Nina mfano mmoja. Nikikamata hii, si vile? Tunaona hii makao ya hii inaenda hivi. Ha? Nikiitia hapa itabaki? Haitabaki. Ukijenga msingi kwa makao mabaya, msingi utaanguka. Haleluya. Ukijenga msingi kwa makao mabaya, wala tunaona hii nikisimamisha pasipo makao yake, kwa makao iliyo nzuri, itaanguka, itatereza. Na watu wengi wametereza, wameanguka kwa kuwa wameishi katika makao mabaya. Ingawa wana misingi mizuri, lakini makao, katika Kifaransa nasema l'environnement, mahali unapoishi. Ukiishi mahali penye kuwa tatizo, hata msingi ulikuwa bora, utanyonywa, utanyonywa, mwisho wake unabo. Nimeweza kufundisha habari ya msingi. Msingi wa nyumba, ukitafuta material isiyo kamilifu, nyumba haina miaka mingi kuishi. Kama unakuwa mjengaji humo unajua siri hiyo. Haleluya. Kuna mawe isiyo dumu. Kuna cement isiyokuwa na dawa nzuri, kwa miaka 20 inakuwa udongo. Kuna mchanga ambao ni udongo, ukiuchanga na cement itageuka kuwa majivu, na mara moja nyumba inaanguka. Haleluya. Na maneno ya Mungu yasema hivyo. Haleluya. Sasa wanatupatia makao matatu ambayo inaweza kuchunga msingi wako, wokovu wako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini tukiangalia wale wote waishivyo katika Yesu, haleluya, yale ndiyo makao kamilifu. Haleluya. Lakini ukitoka ndani ya Yesu, wokovu wako umeupoteza. Wokovu wako umepotea, kwa kuwa Yesu ni wokovu. Haleluya. Makao ya kwanza ambayo utaweza tia msingi wako ni ushuhuda wa Roho Mtakatifu. Ushuhuda wa Roho Mtakatifu. Nimesema wakati Mungu ametuma Musa, wende ukatoe wana wangu wa Israeli katika nchi ya Misri. Haleluya. Akasema sasa nitawezaje mimi? Mungu akamwambia kwamba ni mimi nimekutuma, nitakulinda na nitakuwezesha. Uwe bila woga, ninakupa umuru. Haleluya.
Haleluya. Alipompa umungu, roho ya Mungu iliingia ndani mwake. Haleluya. Na alimshuhudia mbele ya Mariamu na Haruni, huyu ni Mungu, huyu ni rafiki yangu, tunaongea pamoja. Hata akitembea vibaya, haiko nyinyi mwenyewe mtakayemhukumu, mimi ni rafiki yangu. Haleluya. Roho amshuhudie. Na wewe ndugu mpendwa, hakikisho ya wokovu wako, acha Roho akushuhudie. Kwa kuwa wale walio na roho ya Mungu ndio waliookoka. Bwana asifiwe sana. Na Roho bubushika ndani yake. Yohana alipotumwa atayarishe njia ya Bwana, Roho ya Bwana alikaa ndani yake ili atayarishe njia ya Bwana. Haleluya. Na hili lilikuwa kitu kinaitwa hakikisho, kwa kuwa angeenda kimwili hangepata majibu na hangepata uwezo. Ilifika kiwango ambacho Yesu anakuja kubatizwa, Yohana akasikia woga. Haleluya. Yohana alisikia woga. Aliposikia woga, mimi kitu nauliza katika moyo wangu, Elizabeth alikuwa binamu wa nani? Wa Mariamu. Na Yohana na Yesu si walikuwa vindugu? Si ni binamu? Haleluya. Lakini katika habari za kiroho siri ya roho haina maneno na binamu. Naweza kuwa na binamu ni shetani. Naweza kuwa na binamu ni wa roho. Na kama ni wa roho nitaambatana na yeye. Kama na shetani nitaachana na yeye. Kwa kuwa sifungwe kubakia na yeye. Haleluya. Ndio maana wokovu ni kwa upekee. Bwana asifiwe sana. Ingawa mama yako ni mpagani, haleluya, kumtoka kwenda ngambo yako pekee haiko dhambi. Unamwacha. Unapomwombea akataka kutubu na kuacha, jitenge na yeye. Anaweza kuletea aibu, utakufa. Wokovu ni wako mwenyewe. Haleluya. Kwa upekee ni wewe na Mungu wako. Haleluya. Sasa ndugu mpendwa, wakati huo kusudi Yohana ajue uhakika, Mungu ni wa ajabu. Alisema kwamba anayekuja nyuma yangu sina nguvu ya kuweza kufunga kamba za kiatu chake, atakayewabatiza katika moto na Roho. Haleluya. Lakini alipomuona sasa namna gani? Kwa nini Mungu aliweza kusema na kumwambia Yohana kusudi Yohana atoke katika mashaka? Roho wa Mungu akatoka mbingu akashuhudia, huyu ni mwana wangu mpendwa wangu. Haleluya. Roho akashuhudia na akashuka kwa bega lake. Haleluya. Sheti na wewe uliokoka, Roho ashuhudie kuwa iko ndani mwako. Haleluya. Na ule ushuhuda wa Roho ndani mwako ni matendo utakayotenda itaeleza kwamba una wokovu. Kwa kuwa aliye ndani mwako habaki akilala, anabaki akitenda kazi, akihubiri, akifanya mazuri na akitembea vizuri. Huyo ndiyo Yesu ndani mwako. Haleluya. Nimeokoka na imba imba kwa kweli na Bwana. Akashuhudia, huyu ni mwana wangu. Mungu akaeleza Yohana, usio na shaka, huyu ni mwana wangu. Na wewe acha roho ya Mungu ikushuhudie, kwa kuwa wokovu ni roho ya Mungu ndani yako. Je, umeokoka na roho hajaingia? Funga, omba, tubu. Kwa kuwa tuliambiwa kwamba kusudi mpokee, tubu dhambi zako, omba Mungu wako. Haleluya. Badilika ili upate kupokea roho, na roho akiingia ndani mwako umeokoka. Haleluya. Hiyo andiko utasoma Warumi 8:16. Mwenye kuwa na kitabu tusome mahali hapa. Kitabu cha Warumi 8:16. Warumi 8:16 inasema, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi tu watoto wa Mungu. Amen. Roho wa Mungu hushuhudia kama tuko watoto wa Mungu. Haleluya. Na wakati Roho anashuhudia kama wewe ni mtoto wake, utakuwa na shaka? Hakuna. Yote utayafanya ni kwa jina lake. Hautaogopa kitu kwa kuwa una yeye ndani mwako. Ile andiko likupe funzo nzuri ya kusema kwamba wewe ambaye una roho ya Bwana unakuwa katika Bwana. Hata 17 inasema hivyo hivyo. Hivyo ikiwa sisi ni watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye tupate pia kutukuzwa pamoja naye. Haleluya. Yesu ni mrithi wa nyumba ya Baba, nasi tukiwa na yeye ndani mwetu tuwarithi pamoja na yeye. Nitaogopa nini? Hata nikifa nitaenda mbinguni. Paulo anasema kwamba nimepiga vita vizuri na ngojea, haleluya, taji langu la uzima. Paulo alikuwa katika mwili, aliona taji. Ni kwa kuwa alikuwa na uhakika wa roho ndani mwake ya kwamba ameona taji. Na wewe ndugu mpendwa, ukiwa katika roho, roho akiwa ndani mwako, utaona mbingu yako ni karibu na wewe, hata ukiwa katika mwili. Haleluya. Paulo akaona mbingu, akaingia hata mbingu ya tatu, ni katika roho, hakuingia kwa mwili. Mwili ulibakia hapa duniani, lakini roho ilimchukua katika mbingu ya tatu na kuona uzuri wa hiyo mbingu, akasema sitarudia tena katika dunia. Mungu akasema kwamba ninajua nina kazi na wewe, rudia tu. Na wewe wakikupatia maono ya mbinguni hautarudia. Haleluya. Ukiangalia uchungu wa dunia na raha ya mbinguni, maua ya mbinguni, peluzi ya mbinguni, ile uwanja wa mbinguni, hautarudia tena. Lakini kwa kuwa alikuwa na kazi, ndio maana alibakia. Na wewe ambao umeokoka, haleluya. Yesu anaweza kuchukua leo, lakini anasema kama ungali na kazi. Haleluya. Fanya kazi ya Bwana, wokovu wa Bwana uziririke. Haleluya. Ingawa umeokoka, fanya kazi ya Bwana, wokovu wako upate nafasi mbinguni na nguvu za Mungu zionekane katika kanisa la Bwana. Kwa kuwa umeitwa hapa kuleta wokovu katika ndugu yako. Umeitwa hapa utukuze wokovu wa Bwana pamoja na rafiki yako. Ndio mnapoimbia Mungu, mnapotukuza Mungu, ushirika wenu uwe na upako wa mbinguni. Haleluya. Ya pili, makao ya pili, neno la Mungu. Mkristo inambidi awe na neno la Mungu. Neno la Mungu ni uhakika wa wokovu. Wakati unaamini kuwa Yesu ni Bwana, haleluya, hata akikwambia lingine hautakubali. Neno la Mungu ambalo Yesu alikuwa nalo lilimshinda shetani. Shetani akafika, kisha siku 40 akifunga, amemaliza, ana njaa, hana tena kilo huyu Yesu. Akitembea apende apate chakula. Shetani akamtokea, wewe Yesu, sugeuze hii jiwe kuwa mkate na ule. Haleluya. Huyu shetani aliingia katika psikolojia yake ya kwamba nina njaa. Haleluya. Tunajua na sisi katika maisha yetu ya taabu tunapanga vitu vingi katika maisha yetu. Ukiona nyumba nzuri, ingekuwa hata ni ya kwangu. Ukiona vazi nzuri, ingekuwa na hili hata hili vazi. Lakini ile nyumba na hiyo vazi kwa saa isiyo ya Bwana haijali kwako. Haleluya. Kumbuka kwanza nafsi yako ina Bwana wala pana. Nguo wala nyumba wala chakula isikutenge na wokovu wako. Haleluya. Ndio maana mtu ambaye ana roho ya Mungu, sisi mara kwa mara tulikuwa tunaambiwa siku ya sikukuu usitembee tembee. Siku ya sikukuu utajaribiwa. Unaweza fika nafasi ambapo wana raha ya ajabu, wewe kwako ni huzuni. Utatamani ile raha na utaingia hapo unajaribiwa. Watu wanakufa kwa sumu wakati wa mambo kama yale. Wanapewa sumu wakati wa raha kama hii, katika hali ya mikutano kama ile, lakini wangebaki nyumbani na wokovu wao wangestarehe salama. Lakini juu ya tamaa wanaenda huko. Utaona hauna pesa, unaanza hili duka la kwanza, la pili, la tatu, unaona vifaa, unaona manguo, unaona Oh, tamaa inakufikia, unajihukumu na mzazi wangu na mume wangu. Fika nyumbani, wengine walivaa, mimi sikuvaa. Papa, mimi hiki na hiki sikupata. Sasa akupe kenye hana, unaingia ndani ya dhambi juu ya tamaa. Kumbe Mungu afunge mguu wako usikaribie karibu mahali pa tamaa. Haleluya. Roho atakuongoza. Kuna hata wengine ambapo wanapoona mume na mke wanatembea barabarani, oh, hawa unawazia ya kwako na wewe, mbona wangu hakubali hata hii? Omba, Mungu atakupatia neema. Haleluya, haleluya. Umwambie Mungu, na mimi kwa nini sitembee na yeye hivi? Sema na Mungu, Mungu nami nipe muda huu, kwa kuwa ni muda wa ule dada. Haleluya. Sasa Yesu akasema, mtu haishi kwa mkate bali kwa neno la Mungu. Ukiwa na neno la Mungu hauwezi kuanguka, litakusaidia katika maisha yako. Tukisoma habari hii katika waraka wa kwanza wa Yohana sura 5:12 na 13. Waraka wa kwanza wa Yohana, barua hiyo, waraka wa kwanza wa Yohana sura 5